Mtazamaji wa sasa kuna ugomvi unaendelea hapa katika geti baada ya mastiwati kumzuia Haji Sunday Manara kuingia ndani na viongozi wengine wa Yanga. Mtazamaji, unavyoona ugomvi unaendelea hivi sasa hapa na baadhi ya mastiwati wanamnyima Haji Sunday Manara kuingia katika uwanja. Kama unavyofahamu, Haji Sunday Manara hivi sasa ni mmoja ya wasemaji wa Yanga.
Dada, tunaomba njia kidogo.
Mtazamaji, hali inayoendelea hapa sasa uwanjani ni kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri kati ya masteward pamoja
Umekuja na baraka wewe.
Hapana, hapana.
Wanakuongea na wewe.
Hapana.
Chochote kutokana na ushindi huu.
Hapana.
Marejea kama mwalimu msaidizi, zungumza chochote kutokana na ushindi huu. Chochote tu kwa wana Yanga baada ya wewe kurejea.
Ni kuangalia wenye wanatumika, wenye wametumika kwa hii mechi. Mwende muangalie wenye wametumika kwa hii mechi. Asante.
Mtazamaji, usisahau matokeo ni Yanga amepata ushindi na anachukua kombe hili la ngao ya hisani, lakini hawa ni masteward baadhi wakigombana hapa katika uwanja wa Mkapa kama unavyoona mtazamaji wa Global TV. Baada ya Yanga kupata ushindi baadhi ya viongozi wanataka kwenda kushuhudia namna wachezaji wanavyopewa makombe, wanavyopewa tuzo na vitu mbalimbali. Sasa utani wa jadi ndio unayoleta haya yote ambayo unayashuhudia hivi sasa. Endelea kutazama Global TV ili kujipatia info zote ambazo zinaendelea hapa kwa Mkapa. Lakini pia utashuhudia yote namna ambavyo Yanga itatwaa kombe hili la ngao ya jamii baada ya kupata ushindi mbele ya mtani wake Simba Sports Club. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanasherehekea hapa baada ya kutoa ushindi wa ngao ya jamii. Huyo ni Engineer Hersi Said ambaye alileta baadhi ya wachezaji wale wa Kongomani, nikimaanisha kina Fisto Mayele, kina Juma Shaban.
Afwan.
Hersi, hongera kwa ushindi.
Nashukuru, ameshaongea bwana vipi?
Hongera kwa ushindi Hersi. Hersi, watu wangependa kusikia chochote.
Sogea pembeni. Nishaongea.
Hebu ongea chochote kwa wana Yanga.
Nishaongea.